Ya Ubungo UWT, lakini pia viongozi wangu wa kata hii ya Kimara kwa maana ya katibu na mwenyekiti, lakini nitambue nao uwepo wako kaimu mganga mfawidhi na viongozi wa hospitali ambao tuko nao hapa, viongozi wa chama, tunaye katibu pale wa CCM, vijana, waandishi wa habari, habari za jioni. Niseme kwamba ninawashukuru viongozi wangu wa chama na jumuiya kwa jinsi ambavyo mlijiandaa kunipokea asubuhi, lakini ratiba zikawa zimegongana. Kwa ninaomba mniwie radhi na mnipelekee salamu kwa wale ambao walikuwa wamejiandaa kunipokea lakini ratiba zikawa zimegongana na Kinondoni. Lakini yote ni mema katika kuendelea kutumikia wananchi wetu. Kwa hiyo niwashukuru kwa mapenzi, lakini pia kwa muda ambao mmetenga kwa ajili ya kunipokea katika hospitali hii. Niwashukuru uongozi wa hospitali. Ilikuwa nije awamu iliyopita, lakini bahati mbaya ama ratiba ya Mungu ilimpendeza, akawa amemchukua Mheshimiwa Mwinyi ama mzee wetu Mwinyi. Kwa hiyo ratiba nikawa nimeiahirisha kuja hapa Ubungo, lakini kwa ratiba ya Mungu naona ilikuwa ndo majira yake sasa hivi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kuwa hapa leo na sina mengi. Kilichonileta, kuna zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, zawadi ya mashuka ambayo aliweza kutupatia kama wabunge ili tuweze kuyaleta kwenye maeneo yetu mbalimbali. Na mimi nimekuwa nikiconsult na waganga wakuu wa wilaya kwa maana ya kuuliza wapi pana mapungufu, basi wamekuwa wakinielekeza ama wakinishauri kwamba mheshimiwa, labda ungepeleka sehemu fulani, tunadhani kama ingesaidia kwa sababu pale ndo pana uhitaji mkubwa. Kwa hiyo kwa Ubungo niliambiwa hapa nikileta haya mashuka basi itasaidia zaidi kwa sababu uhitaji ni mkubwa kulingana na idadi ya wagonjwa ambao mnawapokea. Niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ya kutuhudumia sisi wananchi, lakini pia kwa jinsi ambavyo mnajitoa kwa mioyo yenu yote. Ni kweli mnalipwa mishahara, ni kweli mna kama na hivyo, lakini kazi mnaofanya ni kubwa. Tunatambua hilo kwamba mnafanya kazi kubwa sana ya kuhudumia jamii na hasa wagonjwa wanaowafikia kwa nyakati tofauti. Mtu anakuja akiwa mahututi, lakini kwa uwezo wa Mungu kupitia nyinyi mnamtoa akiwa mzima na maisha yanakuwa yanaendelea. Hongereni kwa utumishi huu, kazi mnaofanya ni ya Mungu na Mungu mwenyewe atawalipa kwa wakati wake. Tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa ambayo anayafanya kwenye sekta hii ya afya. Maendeleo ni makubwa kwenye maeneo mbalimbali nchini, lakini pia kuna changamoto ambazo umeziongea. Nikiwa kama mbunge mwakilishi wa wananchi, niseme kwamba nimezipokea na mimi ninazipeleka mahali panapohusika, na kwa kushirikiana na mbunge ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana, mbunge wa jimbo hili, naamini kuna kitu kitaendelea kufanyika katika hospitali yetu.
Daktari Peter Nsanya, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa mbunge viti maalum, mama Mheshimiwa Ikupa, assalamu alaikum. Kipekee ni kushukuru sana kwa kuona kwamba Kinondoni kuna kina mama kama wewe wanaohitaji haya mashuka. Tumeshakutana mara nyingi, lakini leo hii tumekutana Kinondoni. Karibu sana Kinondoni. Niseme kwamba pongezi za kwanza niseme kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala!
Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, kama sio yeye tusingekuwa namna hii. Mheshimiwa Rais ameona kwamba sekta ya afya ni sekta ambayo ameitendea haki sana. Ukiangalia majengo ambayo yamejengwa hapa tu kituo cha afya, lakini ukiangalia utafikiri tuko Muhimbili. Kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kuona kwamba sekta ya afya inahitaji miundombinu, maboresho na kuendelea. Sasa hivi watu wanatoka nje ya nchi kuja kufanya matibabu Tanzania hapa. Lakini Mheshimiwa Ikupa, nikushukuru kwa kazi ambayo umeona kwamba uje hapa leo Kinondoni. Tuna vituo kuna halmashauri 184 Tanzania hii. Lakini kwa nini umekuja Kinondoni? Ina maana kwamba huna mapenzi tu ya naona Kinondoni, lakini una mahaba na wana Kinondoni. Kwa mimi tukushukuru sana. Msaada huu ulioutoa, sisi tunaahidi kwamba tutautunza na ugonjwa wetu tutaelimisha ili waweze kuutunza. Akina mama waliopo manispaa hii Na watoto na wale wote watakaotibiwa na kupima vifaa haya, tunaamini kwamba watafurahia msaada huu na wataweza kuyatunza vizuri.
Na moja kwa mwezi, na Juni tumezalisha watoto 250.
Kwa mwezi.
Kwa hiyo unaona trend ya hospitali inazidi kuongezeka.
Na upande wa vifo labda watoto kina mama?
Kwa vifo vya watoto kwetu tunapata sio wengi sana. Kwa mwezi tulipata watoto kwa mwezi wa 5 walikuwa 7 na mwezi huu walikuwa 5. Pili, tuna ukosefu, ukiangalia manispaa nzima ya Ubungo hatuna CT scan na MRI. Na hii ndio hospitali ya wilaya. Hiyo tuna ukosefu wa kuwekewa CT scan pamoja na kipimo cha MRI. Ya mwisho, changamoto yetu kubwa ni tuna ya wodi mbili ya wagonjwa ya ndani pamoja na upasuaji, tunaanza kwa pamoja. Hatuna wodi ya watoto, hatuna magonjwa ya dharura, hatuna wodi kwa ajili ya magonjwa yale yenyewe kabisa ya ndani, kwa sababu ile tunachanganya. Kwa hiyo tunatamani mheshimiwa utufikishie salamu kwa mama aweze kutuongezea majengo. Eneo lipo, hata mochwari bado haijajengwa. Kwa hiyo eneo ni kubwa, akitujengea gorofa itasaidia. Hizo ndo changamoto hospitali tunazopambana nazo sasa hivi.